Kwa lugha na utamaduni wangu, magharibi ina maana nyingi. Kama dhana ya wakati, magharibi ni wakati unaoziunganisha jioni na usiku. Kama dhana ya kijiografia, magharibi ndiko jua linakotulia likaibadilisha leo kuwa jana na kuitayarisha kesho kuwa leo. Kama dhana ya umri, magharibi ndicho kielelezo cha kumalizika kwa maisha ya mwanadamu ya hapo ulimwenguni, maana magharibi kawaida hulikaribisha giza na giza ni alama ya mauti. Mwisho kabisa, magharibi pia ni nadharia ya kisiasa kwenye medani za kilimwengu. Mataifa ya Ulaya na Marekani kwa mfano yanaambiwa yameendelea kiuchumi, kisiasa na kijamii, nayo huitwa mataifa ya magharibi. Kwa kila maana moja kati ya hizo, mimi ninaishi magharibi. Naam, ninaishi huku ambako kunaambiwa kuwa ni kielelezo cha maendeleo ya kiuchumi na kiteknolojia. Huku ambako kuna makato makubwa ya kodi kwenye pato nalolichuma kiasi cha kwamba nashindwa kuweka akiba kwa ajili ya wanangali yao huko kwetu nitokako. Hata hivyo, huku ni magharibi ambako ikiwa nitaumwa basi itatibiwa kwa kiwango cha juu kabisa cha tiba, ibaki ya Mungu tu, ambako wanangu watasoma kiwango cha juu cha elimu ya kidunia, ibaki akili na majaliwa yao tu, na ambako mimi na wao baadaye tutakamuliwa hadi tone la mwisho la damu na mfumo usiotambua uhuru wa kifedha, bali unaoheshimu sana uhuru wa kutumika. Ndiko huku magharibi ambako kuna wapa sasa watoto wangu ulimi mwingine zaidi ya ule ambao kwetu kuliwapa. Lakini huku kukiwapa ulimi huo kuna ufuta kabisa sio tu ulimi wa awali, bali pia fikra, mawazo, hisia na maana ya kuwa na kwao, maana ya kuwa wao wenyewe. Kwamba licha ya yote itupayo, magharibi hii inajitahidi sana kuniambia mimi na wanangu kwamba sisi si wa hapa, hapa si petu. Ninaishi magharibi ambako ni kweli jua linatua na mchana unamalizika kukaribisha usiku. Giza gizani. Ni gizani licha ya mataa yawakayo kila mahala na kila wakati. Yumkini ndio maana mwanafalsafa aaminiwaye sana hapa magharibi, Socrates, mara moja aliwahi kukutwa akitembea na taa mchana kweupe sokoni. Na alipoulizwa kulikoni akajibu, licha ya mwangaza wote huu kuna wengi hapa sokoni wasioona. Na naam, naishi huku kwenye wengi tusioona licha ya mwangaza, maana ni magharibi, ni gizani. Wengi wetu hatuoni kwamba faraja ya kiuchumi na kimaisha tuliyoikimbilia hapa haipo. Na hata tunapoona tunajipumbaza kwamba ni bora kuwa paka wa Ulaya kuliko kuwa binadamu wa Afrika. Matokeo yake kile tunachojua kukifanya kwa usahihi utukutapo kwenye mikusanyiko yetu ni kauli za kukuzodoa kwetu tulikotokea, mifumo yetu ya maisha, tabia za watu wetu, imani zetu za kidini, mjengeko wa familia zetu na kadhaa wa kadhaa. Husemi kana kwamba mtu anayezodoa hivyo hakuzaliwa, akakuzwa, akafundwa kwenye pachiko za wazee na watu wake mwenyewe. Ghafla moja imani yake ni kuwa kila kitu kuhusu Afrika ni kinyesi. Afrika ni nyeusi. Weusi kwa maana ya giza, si weusi kwa maana ya rangi nzuri za ngozi zetu ambazo Allah ametuumba nazo. Afana alek. Wengi wetu tunajipumbaza kwamba tumeukata na tumepata kwa kuwa tuko kwenye giza la mchana. Hatutaki kukiri hata katikati ya giza la usiku ndani ya mablanketi yetu kwamba tumeachezea maisha yetu na wenetu patapotea. Kamari ambayo kwa kila 10 wanaoingia kwenye mchezo ni mmoja tu anayewafuta wenziwe naye akafutwa kwenye duru ijayo. Ndipo nikasema kwamba naishi huku magharibi, huku gizani, ambako hayo ni mambo ya kawaida kwenye maisha, ambako ndugu na jamaa zangu wanakisia kuwa nimeukata kuacha kuishi maisha ya dhiki na tabu ya nyumbani kwetu Zanzibar, kuja kula kuku kwa mrija kwenye ardhi ya wakoloni wetu wa zamani, ambako nao masikini wanatamani lini itakuwa zamu yao ya kuja kufaidi kama nifaidivyo kijana wao. Masikini mimi na wao. Ila watu wangu wana mawazo hayo kuhusu mimi na magharibi yangu niliko, kwa kuwa juu ya yote siwaambii ukweli kuhusu giza lilonitanda. Kwa mfano, siwaambii kwamba huku niliko sitakuja kuwa na khiari, Mwenyezi Mungu atupishie mbali, pale mwanangu akinijia na mchumba wa jinsia kama yake akaniambia kwamba anataka kuoana naye. Siwaambii kuwa mimi na wanangu huku tuliko kila siku tu wageni, Ambao tangu tukiamka asubuhi hadi tukiala usiku hutaka kuthibitisha ukubalifu wetu kwa mifumo ya tabia za huku ili nasi tupate kukubaliwa nako, lakini ambako kamwe hatutakuwa wao wala nako hakutakuwa kwetu. Siwaambii kuwa sina uhuru wala utulivu wa kiuchumi, maana haidhuru pato ni pato ni mara 10 yalivyokuwa nikichuma kihalali nyumbani kwetu. Makato nikatwayo ni mara 100 yalivyokuwa nikikatwa kwetu. Siwaambii kuwa mimi kijana wao kama walivyo mamia ya wenzangu wengine tumenasa kwenye mitego ya kimagharibi: pesa, kazi, maisha, madeni. Katika mitego hiyo hamuna msamiati wa faraja, hamuna wa uhuru, hamuna wa starehe. Je, nina hasira na magharibi? Ndilo swali ambalo utaniuliza sasa. Jibu langu ni hapana. Sina hasira kabisa, wala sina chuki nako. Sikuchukii huku jua lizamako ambako nilikukimbilia mwenyewe kwa hiari yangu, tofauti na miaka 200 nyuma, wakati wazee wetu wa Kiafrika walipolazimishwa kuingia kwenye mabedeli ya kizungu kuvuka bahari Atlantiki kuelekea utumwani Amerika. Mimi kirembwe chao nilipigania mwenyewe kukwea pipa nikaja kujitia utumwani kwa hiari yangu. Na kwa hakika angalau mimi ninaweza kuambiwa kuwa nina afadhali. Maelfu kwa maelfu ya vijana wenzangu kutoka Afrika kusini mwa jangwa la Sahara hivi sasa wanahatarisha maisha yao kuvuka bahari ya kati kwa mitumbwi katika safari yao ya kukimbilia jaala wasioijua Ulaya. Maiti zao huwa chakula cha papa wa pwani ya Aden na upwa wa mwana wa mwisho. Kama ni hasira na chuki, basi ni dhidi yangu mwenyewe, na ambazo zaidi zinatokana na hofu zangu kwa mustakabali wangu na wa kizazi changu mwenyewe. Katikati ya usiku, chini ya guo la baridi, huwaona wamekuwa na wametambua uchaguzi ambao mimi mzazi wao niliufanya kwa ajili yao. Uchaguzi wa kuwalea na kuwakuza katika upande wa ulimwengu ambako sio tu unawageuza mbele nyuma, lakini ambako kamwe hautawakubali hata baada ya kuwageuza huko, na matokeo yake pia hawatakubaliwa kule iliko asili ya wazazi wao. Uchaguzi wa kuwageuza wageni kwa kila maana ya neno hilo. Sina chuki pia kwa nchi ya uzawa wangu Zanzibar, iliyo upande wa mashariki mwa dunia, kule jua lichomozako na siku ianzako, na sio lituwako na siku imalizako. Kule nuru alama ya maisha iangazapo na sio giza alama ya mauti itandako. Siichukii Zanzibar, bali kwayo nina masikitiko na majuto. Baada ya kunisomesha kwa jasho, damu na usaha, sikuheshimu jitihada yake kwangu. Ni kweli kuwa nilisomea chini ya miembe. Wakati mwingi nilikaa kwenye mabanda yasiyo sakafu wala dari. Walimu wangu walikosa motisha kwa sababu mishahara dhaifu. Mtaala wa elimu ulikuwa haupimwi mafanikio yake. Lakini baada ya yote iliweza kunizalisha mtoto wake mie, ambaye watu wa Ulaya waliona haja ya kuniita na kuniajiri kuwatumikia. Mfumo wa aina ya kwetu, licha ya mapungufu yote ulionayo, unatoa nguvu kazi ambayo iko tayari kutumiwa huku magharibi, nayo ikatumika laisa alqiasi. Halafu bado mimi mtoto wake nimeihama eti kwa kisingizio cha kutafuta kilicho bora zaidi. Hayo ndiyo majuto yangu kwa nchi yangu Zanzibar, kwamba ilinipa ilichoweza kunipa, nami nimeipoka nilichoweza kuipoka. Nimeipoka mtoto wake nikampeleka magharibi gizani.